Hichi kikombe hakijawa kama kilivyokuwa hapo awali.
Sasa uaminifu ndivyo unavyokuwa. Ukiaminiwa mahali alafu ukavunja ule uaminifu, basi kamwe hauwezi kurudisha ule uaminifu kama wa awali. Ondoka na usije ukakanyaga tena hapa ndani.
Niache huko mimi na babangu hapa.
Haya, mtoe nje, na nikimwona tena humo ndani na wewe ninakutimua.
Limeisha hilo baba. Ah, twende.
Yaani haiwezekani mume wangu ukae na njaa wakati mi nipo.
Sikiliza mtoto wangu. Wewe tayari umeshakataliwa hapa na mimi nimetokea kukubalika kwa huyo mzee. Kwa hiyo wewe wacha tu mimi nijikombe kombe ili nipate nafasi nzuri ya kukuombea msamaha. Sijui umeshanielewa?
Nimekwambia mimi siwezi kukusaidia.
Najua kwamba amekamatwa na yuko mahabusu. Mimi naendaga kumpelekea mahitaji na muda huu nimetoka huko mahabusu alikohifadhiwa.
Hizi ni alama zetu, na S maana yake ni secret, M maana yake ni mission, na hii tatu inamaanisha kwamba mimi ni mtu wa tatu na KP ni mtu wa pili na namba 1 ndio huyo Nduli mwenyewe.
Aha. Keta, hivi una uhakika kwamba huyo SM1 ndiyo Nduli mwenyewe?
Ndiyo, naenda alopanga hii mipango yote.
Keta, mbona hiyo kadi ya SM1 nilimwona nayo baba yangu, na pia inafanana na ile ile ya SM2 nilomwona nayo KP.
Basi kama ulimwona nayo yeye, basi yeye ndiye Nduli.
Lakini kwa nini baba yangu anifanyie yote haya? Au kwa sababu mimi sio mtoto wake wa kumzaa?
Kisai, mimi na wewe hatuna majibu ya maswali, ila majibu anayo yeye mwenyewe.
Ya, leo ndo naamini ule usemi usemao kwamba kikulacho kinguoni mwako. Watu wangu wa karibu wote ambao niliwaamini na kunikumbatia, leo ndo wamegeuka kuwa mwiba na wamenisaliti na mmenigeuka.
Usisahau wahenga walipata kusema kuwa adui huwa hatoki mbali na nyoka hawezi kukung'ata akiwa mbali, bali akiwa karibu na wewe.
Naamini Keta, but why? Why? Why?
Kijana, haufahamu kama hii sehemu hairuhusiwi kelele? Eh?
Nafahamu afande.
Kwani unapiga kelele?
Sana.
Ah, toka nje. Toka. Toka.
Baada ya mambo yote haya kwisha, sasa na mimi nataka niende nje ya nchi nikapumzike kidogo.
Hilo halina shida kabisa baba. Nipo nitakulindia.
Na hilo ndilo linalonipa amani kwa sababu nimepata mtu sahihi wa kunilindia nyumba yangu pamoja na mali zangu.
Baba, hakuna shida kabisa.
Unajua vijana wa sasa hivi wameharibikiwa. Unaweza ukamwacha kulindie nyumba, ukashangaa baada ya kuondoka tu anaanza kuuza kitu kimoja kimoja. Unapokuja kurudi kutoka safari unakuta kweupe.
Kabisa kabisa. Yaani bora tu umeshtuka mapema. Maana vijana wengi wanatamaa tamaa. Hata sisi umri wetu umekwenda.
Yeah.
Oya, nakuaje bro?
Niambie.
Bro, samahani. Ndugu yangu, mimi nina shida. Naomba unisaidie simu yako one time nimpigie mtu afu nakurejeshea ndugu yangu.
Mimi simu sina bana. Nyinyi wengine mzavaa matapeli, mimi simu sina hapa.
Ah, dadangu samahani. Mimi nina shida dadangu, naomba unisaidie kama hutojali. Naomba unisaidie simu yako kama itakuwa na salio, naomba nimpigie mtu mara moja. Naomba dadangu nisaidie.
Basi sawa. Mimi nafikiri nikukabidhi funguo za vyumba vyote sasa, sababu naona sitakuwa na muda tena.
Haina shida, we ni kabisa tu baba. Huku ukiwa na amani kabisa. Simu yako inaita boss.
Kwa hiyo ndio hivyo. Funguo ndio hizi hapa. Kwa hiyo nafikiri huyu nani anasumbua?
Wewe pokea tu.
Shida mimi sipokeagi namba ngeni.
Basi achana nao.
Kaka vipi?
Mtu ninayempigia hapokei simu.
Labda yuko bize.
Inawezekana, lakini tafadhali naomba nijaribu tena ya mwisho.
Kama vipi, leta tu mimi nipokee nimwambie tajiri yuko bize.
Achana naye, ngoja tu nipokee. Halo?
Alo baba.
Nani wewe?
Mimi Kisai baba.
Pumbavu. Unanipigia simu ili iweje? Nimekwambia msamaha hapa hakuna.
Baba, nisikilize. Mimi sijakupigia kwa lengo la kutaka kukuomba msamaha.
Kumbe umepiga kwa lengo gani pumbavu wewe?
Baba, nilitaka nikwambie kuwa nishamfahamu mtu ambaye anahusika na mambo yote haya.
Mimi masuala ya kesi yako nimeshaachana nayo, kwa hiyo ishi maisha yako na sitaki kusikia chochote kuanzia sasa.
Nisikilize baba, shida ni kwamba adui umemkaribisha nyumbani kwako.
Nimemkaribisha nyumbani kwangu, unamaanisha nini?
Nisikilize baba, huyo baba yangu ambaye sasa hivi upo naye hapo nyumbani na wewe unamwamini, ndo mtu aliyopanga ramani na michoro yote ya kutaka kutuangamiza sisi.
Unasema?
Kibwengo. Pole sana baba, ulijua umepata mtu wa kukulindia nyumba yako. Umepotea.
Alo? Alo? Baba? Baba?
We kaka. Braza, vipi simu yangu?
Samahani dadangu, nimechanganyikiwa tu.
We mwizi nini?
Hapana dadangu, mimi sio mwizi. Naomba unisamehe sana.
Baba, hebu nipishe basi.
Kumbe we ni mbaya kiasi hicho.
Ulikuwa hujui eh? Aya, nipishe hapo nipite kabla sijakumwaga ubongo.
Unakwenda wapi na dokumenti zangu?
Kwa sasa baba wangu, hizi sio za kwako tena, ni za kwangu. Mnajilimbikiza tu mali ili mwe matajiri peke yenu. Hamtaki sisi tutajirike, si ndivyo? Nipishe hapo.
Sipishi. Bora uniue tu.
Kwa kuwa umechagua mwenyewe kufa baba, haina shida, mimi sina baya. Mtoto anyimi mapigo. Ulaze pema peponi kamanda. Ulaze pema peponi kamanda. Akuvampa lumambango wa chuma.
Mzee, acha mara moja unachotaka kukifanya.
Mwana mpotevu. Na umekuja eh?
Mzee, acha na uondoke hapa.
Haina shida. Utaona sasa. Kati ya mimi na nyie nani ataondoka hapa duniani?
Tafadhali nipatie hizo dokumenti.
Dokumenti siwezi hata kukupa.
Basi hapa hautapita na napiga simu polisi.
Sasa ngoja nikupe unachokitaka.
No!
Ramso. Ramso?
Ngoja mkamshane vizuri huko mbinguni.
Ramso, Ramso.
Yeah. Maajabu.
Run.
Ramso! Ramso!
Ramso.
Nora. Naota au?
Hapana wote, mimi ni Nora wako, niko na baba hapa. Taratibu, utajiumiza, afya yako bado haijakaa sawa.
Hapana, niko fiti.
Hapana, umelala kwa muda mrefu sana, hauwezi kuamka ghafla namna hiyo Ramso.
Muda mrefu? Kwani nina muda gani tangu nilazwe hapa hospitali?
Ulikuwa kwenye usingizi wa koma takribani miezi 2 sasa.
Miezi miwili.
Ndiyo, ulipigwa sehemu mbaya, tukazani hautaamka, ila Mungu ni mwema.
Pole sana kijana wangu. Ulinisaidia kutoka kwenye kifo. Na ndio maana na mimi nimeamua kusimamia kila kitu kwenye matibabu yako hadi kuhakikisha unakuwa mzima kabisa.
Asante. Baba, kwanza kabisa naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yaliwahi kutokea kwa namna moja ama nyingine. Najua nilikukosea sana, nilimkosea pia mke wangu, hata Mwenyezi Mungu pia.
Usijali Ramso. Mimi binafsi nimekusamehe. Na ndio sababu unaona tumekaa na wewe hapa kama familia. Kwa sababu mioyo yetu imeshaachia. Kwa hiyo uwe na amani kabisa.
Mimi pia nimekusamehe mara baada ya kusikia kila kitu.
Nafurahi sana kwa kunisamehe, na pia nichukue nafasi hii kwa kumwombea mzee wangu msamaha kwa matendo yake yote machafu aliyoyafanya.
Sisi tumemsamehe.
Lakini kumbuka serikali haiwezi kusamehe. Kwa hiyo sheria ilichukua mkondo wake na amehukumiwa sawasawa na alichokitenda.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Baba yako mzee Likoma alikamatwa na polisi akiwa anataka kutoroka, na kwa kuwa kila kitu kilikuwa wazi na ushahidi ulikuwepo wa kutosha, basi wiki moja iliyopita alihukumiwa kwenda jela miaka 30.
Kwa kweli amelipwa sawa sawa na alichokitenda.
Ya, ndio.
Mke wangu Nora, naomba unisamehe sana.
Mimi pia nimekusamehe Ramso.
Na vipi kuhusu mtoto wetu? Anaendeleaje huko tumboni?
Kama ilivyo kawaida, hii ni patapotea. Mungu alinijalia kupata mimba ila kwa bahati mbaya amepotea.
Unamaanisha nini Nora? Ina maana ujauzito umetoka?
Msijali, kama mtoto mtapata mwingine, as long as imethibitishwa kwamba nyie wote mko sawa, hakuna mwenye tatizo. Kwa hiyo mimi naamini muda wowote kuanzia sasa mimi nitapata mjukuu.
Ni kweli baba.
Anyway, kwa sasa tufurahi, kunyweni. By the way, Ramso, nakurudisha kazini. Kuanzia kesho utarudi kwenye nafasi yako.
Nakushukuru sana babangu, nashukuru sana.
Hodi.
Ingia.
Zungumza na kusikiliza.
Samahani bosi kwa yote yaliyotokea. Haikuwa akili yangu, ila ni shetani tu alinipitia. Naomba tuendelee kufanya kazi pamoja na nakuahidi nitakuwa mfanyakazi wako mtiifu.
Hapana, mimi siwezi kuendelea kufanya kazi na wewe tena.
Naomba unisamehe bosi, familia yangu inanitegemea. Mimi ukinifukuza kazi nitaumiza wengi, na hata mdogo wangu pia ananitegemea mimi ndo nimlipia ada. Ukinifukuza kazi na yeye atafukuzwa shule.
Nimesema toka nje.
Nisamehe bosi, naahidi sitarudia tena bosi wangu. Nakuomba bosi wangu, nipo chini ya miguu yako. Bosi, nisamehe mimi, sitarudia na kuahidi.
Security.
I swear na kuahidi, sitarudia tena mimi.
Muli,
Abe.
njoo. Nimeshakusamehe.
Asante Mungu. Kweli bosi?
Ya, nilikuwa nataka ufeel kile ambacho nilikuwa ninakifeel mimi siku ile, na imani kupitia hilo utakuwa umepata somo.
Kabisa, nimepata somo kubwa sana bosi.
Hii ni dunia, mdogo wangu, usijisahau. Unaweza ukahisi kwamba umepata, kumbe umepotea.
Kwa kweli hii ni patapotea.
Yes, mke wangu.
Babe, muda wa kurudi nyumbani umefika. Mbona hujarudi hadi sasa hivi?
Oh, I'm sorry mke wangu, kumbe leo nimefanya kazi hadi nimejioverdose. Okay, don't worry. Muda si mrefu kuanzia hivi sasa nitakuwa hapo mke wangu, sawa eh?
Emfanya urudi baba.
Sawa mke wangu, I miss you. Sawa mke wangu. Muli,
Abe.
utamalizia kazi zako zilizobakia, alafu kisha utaenda nyumbani kesho asubuhi na mapema uwahi kazini, sawa?
Sawa bosi.
Okay, kazi njema.
Aya bosi, ufike salama.
Okay, sawa. Niambie mke wangu.
Nilikumisi sana baba.
Nilikumisi pia mke wangu. Mke wangu, hivi kama ujauzito usingekuwa umetoka, mtoto wetu sasa hivi angekuwa na miezi mingapi?
4.
Ila sio mbaya.
Yes, kwa kuwa uko sawa na mimi pia niko sawa, basi tunaweza tukapata mtoto mwingine muda wowote.
Ila raundi hii tuchunge sana asipotee.
Yes, isiwe kama patapotea.
Haiwezi kuwa patapotea mke wangu. Twende chumbani tukatafute mtoto mwingine, sawa eh?